Hello, my name is Angel Nyigu. Unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
E bwana, mambo ni mazito kweli kweli kwenye PTV Tanzania, channel yako pendwa kabisa in town. Leo tunaye hapa meneja Dingano anakwenda kuunguruma kwenye PTV Tanzania. Hii ndo sehemu yako pekee kabisa, ama ndo channel yako pendwa kabisa ambayo unapata madini yale yote ambayo unatamani kuyapata lakini ulikuwa unayakosa, au sio? Jambo kubwa ni mwanamama Zari the Boss Lady kumwaga povu. Zari ameamua kumchana Diamond Platnumz, nikaona nimtafute hapa meneja Dingano anazungumziaje Zari the Boss Lady kumchana Diamond Platnumz baada ya kumla denda mtoto mkali kama yule Fantana kutoka Ghana, au sio? Meneja ni aje?
Bana fresh.
Kama kawaida, naona unyamwezi kabisa, hongera sana.
Yeah. Safi.
Sawa, jambo kubwa Zari amemchana Diamond Platnumz baada ya kumla denda Diamond Platnumz kunyonya mdomo wa yule demo. Wewe unazungumziaje? Zari yuko sahihi kumchana Diamond Platnumz ama Zari amezingua hivi asingeingilia mambo?
Wameshaachana, walee watoto tu, full stop.
Wale watoto.
Mambo ya kumsumbua Zari hayo mambo ndo hayataki. Nilichokielewa mimi.
Kwani Diamond ndo anamsumbua Zari?
Of course. Sasa Zari angemwagika vile. Zari ipo kwenye ndoa. Yeah, sasa Mondi alikuwa anamsumbua yule toto muda mwingi tu. Kwa hiyo nadhani imefika kipindi Zari ameshindwa kuvumilia. Kamwambia ukweli kwamba kweli mimi na wewe ni mtu na mzazi. Lakini kila mmoja apambane na hali yake. Tuangalie kids, full stop.
Okay. Tuangalie mambo ya watoto.
Mambo ya familia tu. Aachane yale mambo ya DM DM, mambo ya message, mambo ya nini, mambo ya nini, kwa sababu yule mwanamke sasa hivi tayari kashaingia kwenye mahusiano, hasa kwenye ndoa. Yeah.
Kwa hiyo Diamond bado anamtaka Zari the Boss Lady.
Anamhitaji of course. Sasa na ndio maana amemchana. Aache kumsumbua, maana yake sasa alikuwa anamsumbua. Aidha anataka warudiane, aidha anataka kumuoa akirudiana. Yeah, vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku mwanamke kaingia kwenye mahusiano ya harusi. Kwa hiyo hataki kupepesa macho. Kila mmoja afanye mambo yake. Kama yeye awe busy na Zuchu na yeye awe busy na harusi yake au na ndoa yake. Full stop. Ndivyo muelewa mimi Zari. Hata ukiniuliza Zari sijui no, Zari haoni wivu domo kumchumu yule demu. No. Ile ni moja ya kazi tu. Unaona wivu wa nini sasa? Hadi kwenye mavideo tunaona vitu vingi vinafanyika. Ila amemwambia ukweli kwamba aachane, aache kumsumbua. Yeye ana maisha yake, ana mapenzi yake mengine. Na yule mwanamke ana ndoa yake, ana mambo yake mengine. Kwa hiyo hapa kinachowakutanisha ni familia tu, haswa ni watoto. Full stop. Kwa hiyo aache mambo ya kutuma message, aache mambo ya kumpigia pigia, aache mambo ya kujilize kwamba anamhitaji. Aachane na Zari. Ndio maana Zari amemwambia baki upande wako na mimi nibaki upande wangu. Tulee familia tu. Full stop.
Yaani kila mmoja aplay upande wake.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nakifahamu. Kwa hiyo Domo kachanwa kwamba afanye mambo yake. Kama awe busy na Zuchu, awe busy na Zuchu. Awe busy na watu wengine, awe busy na watu wengine. Aache kabisa kumdisidisi yule mwanamke na kumtafuta tafuta kwenye simu. Ndio Zari alichomaanisha. Ndio maana akaandika sana waraka mwingi sana kwamba hana time na Mondi, hana time na yeye tena, muda umeshaisha na mageti ameshafungwa. You know what I'm saying, my friend? Yeah. Kwa hiyo atafute geti la kufungua. Na Zari geti lake la kufungua ameshalipata. Au leo na kibenteni, au leo na mtoto mdogo, au leo na mwanafunzi, kwake anapata alichokihitaji, tofauti na alichokipata kwa Mondi, na ndio maana yuko na yule jamaa. Kwa hiyo Domo atafute njia ya kupita, sio kule tena.
Kwa Zari tena.
Kule no, kule watoto. Tuna watoto tunaona safari. Yeye alimtaka Zari aje hapa. Yaani umemleta Tanasha. Hamna hata mwezi aje Zari. Wewe Mungu wa Mungu mtu.
Na kipindi kile mwezi wa Ramadhani.
Ndio maana Zari akasema mimi siwezi kuja. Mimi sasa hivi nipo kwenye mahusiano, nipo kwenye ndoa. Kama unahitaji watoto, wanakuja. Kata tiketi, watoto wanakuja asubuhi. Domo kakata tiketi, watoto wamekuja. Yeye alitaka waje wote. Umeelewa sijui? Ndio vitu ambavyo Zari havitaki.
Bengi hapa.
Nije kufanya nini mimi? Wewe una hela, si unasema tuma pesa, wanakuja na jeti yako. Utaishi nao baada ya wiki moja, wanapanda kwenye jeti, wanakuja kwa Madiba, mambo mengi yanaendelea. Usinihitaji mimi, hitaji watoto wako.
Ukiangalia kwenye ule ujumbe ambao Zari aliandika kuhusu Diamond Platnumz, Zari anasema kwamba Diamond Platnumz anasema kwamba Diamond Platnumz upo cancelled. Maana kwamba Diamond Platnumz alishakanseliwa zamani kwa Zari.
Long time, sasa alitumia ua jeusi siku ya Valentine Day. Mondi anamwagwa chini, alitumia ua jeusi. Sasa nini kinachoendelea? Mimi naamini Mondi kama angekuwa kidogo iko timamu, sawa bana.
Zari angemwomba samani kipindi kile kile, angeforce yani kipindi kile anawatuma wale watu wake wengine wakwenda kumwombea nani samani. Angejitahidi na focus ya samani mara nyingi inakuja kwa wewe mtu mhusika. Yeah, angejitahidi yeye kama yeye bila kuona aibu kwa mafansi, Zari angerudisha moyo wake, kwa sababu Zari alikuwa anampenda Mondi. Lakini Mondi mpaka anakuja kukumbuka shuka ni asubuhi, tayari Zari ameshajiingiza kwenye mahusiano mengine. Na mwisho wa siku Zari akuchukuliwa muda, kaolewa moja kwa moja. Yeah, hii yote hii kuogopa inzi inzi hao. Kwa ile wanataka chakula, unajua zile, wanataka kidonda. Mama kaolewa, hata kishobo na watizi. Yuko busy. Kwa hiyo makaa mawe, fanya mambo yako na Zuchu. Bi mkubwa hataki tena na ameshafunga mageti. Kwa hiyo tafuta fungua kufungua geti lingine.
Lakini Zari aliandika ujumbe jana, anasema kwamba yeye Zari ndiye aliyemtambulisha Diamond Platnumz East Africa. Hii imekaje kwako?
Ni kweli? Kwani uongo? Hiyo ni kweli. Sio mimi tu, hata wenyewe mafansi wao wanafahamu. International Zari ndo kamweka Mondi pale. Nani anakataa?
Kwa hiyo Zari kampeleka Mondi mjini.
Kambusi sana. Mondi alikuwa Wema Sepetu bana wa ndani. Sawa, kila siku nakwambia kuna mechi za ndani afu kuna mechi za ugenini. Wema Sepetu alikuwa anacheza mechi za ugenini. No, mechi za ndani za Tanzania. Sawa bana. Alimfikisha Mondi mara pake kama kuchukua ligi kuu kibongo bongo, akachukua ligi kuu Mondi zaidi ya mara 5 mfululizo, au sio bana? Na akachukua tuzo vile vile zaidi ya 5 mfululizo, na Wema Sepetu juu akampa tuzo yake. Gemo za ndani hizo. Lakini kuna gemo za nje ndo za kina Zari hizo. Hiyo zinakuwa ngumu. Zari alivyokuwa na Mondi, Mondi amepelekwa juu zaidi ya mara 4 alivyokuwa na Wema Sepetu.
We.
Hiyo iko wazi. Sawa. Zari kumbuka ni mwanamke wa bilionea duniani ambaye ni marehemu nani? Ivan kama sikosei. Yeah, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Ampunguzie dhambi zake. Lile doni baba, dunia mzima linajulikana. Sawa. Ile likipita kutembea tembea mapesa, yani likiamua kutumia hela, yule jamaa ingie kwenye wallet. Yeye linaingia tu sehemu linafanya vitu tu, mchele unatoka. Unakotokea julikani. Sawa, aende ku draw benki, aende wapi? Akienda tu ATM akifanya twist, hivyo yani. Yeye analipia makao makuu ya dunia huko kwenye utajiri wao kwenye wanavyodai. Sitaki kujua nini kinachoendelea huko. Sawa. Kwa hiyo mtu kama yule pale kama alishakufa na Mwenyezi Mungu kashamchukua, wewe utake kuja kuwa na mke wake au demu wake, jomba, lazima uchukue jina kwa sababu watu watajiuliza mke wa marehemu yuko na nani sasa hivi? Ipo na kimbutu gani? Ndio watu wanakusearch sasa Google. Ah, kumbe huyo, kumbe Diamond wapi? Tanzania. Tanzania watu wengine hawajui ujue. Ah, Tanzania, ah okay. Ah, Tanzania, ah okay. Kwa hiyo mimi niko na Zari, yuko sahihi. Amemfanya Mondi atoke pale kwenye namba 1, au kama Mondi alikuwa namba 3 basi amepelekwa namba 6 juu. Yeah, mimi niko na Zari. Yuko sahihi kwamba yeye ndo amemfanya Mondi awepo pale. Na mpaka sisi Zari tulikuwa tumjui, tulikuwa tunamjua kwa sababu tu za msingi. Sawa. Lakini alivyoingia kwenye maisha naye Diamond, naye Zari vile vile alichukua vile vile followers wengi kupitia TZ. Kwa hiyo kila mmoja hapa alimtegemea mwenzake. Sema Zari, si ndio bana? Ni bilionea, ni tajiri, ukiwa naye matajiri wenzako wanakuona.
Sawa, kwa hiyo Diamond alionekana kwenye mataifa makubwa duniani kwa sababu ya Zari.
Sababu ya Zari mbona iko wazi hiyo? Si huyu yuko wapi sasa hivi? Huyu ndio mwambini wa Zari. Huyu mwambini wa Zuchu ndio mwambini wa Zari. Brand imekufa kabisa.
Eh?
Tunakwambia jina hamna mpaka sasa hivi anaenda ku act movie. Lakini Zari unajua, twende mbele twende nyuma. Zari ana watu wengi sana duniani.
Zari the boss.
Ana marafiki wengi duniani kuliko mtu yoyote hapa TZ. Sawa? Na marafiki zake wote ni watu wenye uwezo. Sawa? Ana makampuni, si ndio bana? Ana biashara kubwa kubwa, anafanya kazi na watu wakubwa kubwa duniani. Kwa hiyo ukiwa na Zari, baba unaonekana hata kama ulikuwa hujui. Mondi hapa sasa alikuwa anakatakata viuno tu bana, alivyokuwa na Zari akaonekana mtu wa maana. Sawa bana, baada ya miezi miwili tu wakatuwekea show Mlimani City pale. Sawa bana. Table moja milioni 3 mpaka milioni 10. Table zilisha. Zari zi nini Zari sijui white nini? White nini sijui Zari zi nini sijui kufanyaje sijui nini.
Hiyo hiyo.
Table zilisha pale. Baba yule ndo Zari. Na watu walijaa pale. Na Domo kachukua mkwanja kwa mfukoni kupitia yule demu.
Ya jina la Zari.
Yasa je. Wa South Africa wamemjua Diamond mpaka anawekwa kwenye category za tuzo ni Zari.
We.
Wa Nigeria mpaka anapewa category za tuzo ni Zari. Zari ana ushawishi mkubwa duniani babu. Yeah.
Kwa Diamond alichezea nafasi.
Of course mimi naamini kabisa kwangu mimi makaa mawe katika watu wake wote aliopitia, si ndio bana? Tena mimi ninamomba mpaka kesho apige tu magoti. Zari bonge la mtu wewe.
Kwa Diamond akapiga magoti.
Yaani mimi naomba mpaka kesho aendelee tu kumsulubu. Mama mwacha ongee na wewe sulubu hivyo hivyo. Kwani Makonde ilikuwaje?
Anapiga hadi magoti, mabango kibao, watu wanatukana, wanaongea, wanafanyaje, yeye ajali.
Kapagawa huyo.
Yeye kila kukicha anaandika ukurasa tu. Ulisoma maelezo ya polisi vile, umepigwa wapi, uliibiwa wapi, maelezo kutoka hapa na Mbagala. Ajali wala nini? Akishakula vitu vyake yuko hapa. Anaomba samani. Onyesha hisia zako ziko wapi. Kwa hiyo Mondi mimi naamini kabisa kama angekuwa muonesha hisia zake mapema, Zari ibidi pale yuko Tandale pale. Au tuko nayo TZ hapa tuna bang nayo. Lakini tayari muda ulishaisha na aliwacha muda huo mwingi mpaka akajitokea dogo janja akajichukulia yule mwanamke, mwisho wa siku kamuoa. Hii yote kumkimbiza kimbiza Mwambino hapa sisumbue sumbue sana. Lakini mimi naamini kabisa katika karata ambayo Mwambino alicheza vizuri kwa Zari. Hawa wengine hawa kajamba nani tu wanamsulubu sulubu tu Mwambino wetu. Wanamharibia mharibia tu blind blind. Unajua Diamond ni dudu fulani hivi au sio bana? Lakini sasa kuna watu waliomzunguka wanamharibia kali yake. Mimi kwa ushauri wangu hata Tanasha naye ndo kashawaiwa. Mabeto ndo hatujui kuna nani. Angepiga tu goti kwa Mabeto kwa sababu Mabeto sasa hivi mtu kuliko hata watu tunaozungumzia hapa sasa hivi. Mabeto bonge la shujaa sasa hivi. Sasa
Lakini wengi wanasema kwamba Zari amekosea sana kumjibu kama vile Diamond Platnumz kwamba mimi nishakupotea.
nini wakati yeye anasumbuliwa na ipo kwenye ndoa, wewe upo kwenye ndoa, mtu anakusulubu, anakupigia simu asubuhi, mchana, jioni, anakutumia message DM na kila sehemu. Wewe utaacha kumchana? Bana taratibu bana. Sawa bana, mimi na wife hujua. Sawa wewe mchipuko wangu, lakini mwisho wa siku mimi ikishafika saa 4 usiku usinipigie simu au nataka nikublock. Sasa inakuwa shida. Kwa hiyo mwanamke anayeelewa anajijua kabisa mimi ni mchepuko, basi anajua kabisa mume wangu sasa hivi saa 3 saa 4. Sawa bana. Sitaki kumsumbua, yuko na mazausi. Anayejenga familia. Sawa bana. Kwa hiyo unatakiwa utulie. Sasa wewe unasulubu sulubu tu muda, lazima nakuchane babu.
Diamond anapiga piga simu kule.
Anasulubu ndio, sijui anapiga simu, sijui anafanyaje, lakini mwisho wa siku ukiona mwanamke anazungumza vile, unajua anamsulubu. Sababu hao wameachana kitambo.
Ndio kweli.
Sawa bana. Sisi mimi sidhani kama hapa katikati kumbe kulikuwa na mambo sitofahamu yanaendelea mpaka mama amefunguka.
Kwa hiyo Zari kashindwa uvumilivu.
Of course ama ataharibiwa ndoa yake na Mwambino, ndio maana akamchana ukweli. Yuko fact. Unajua ukisumbua sumbua sana kwenye simu za watu ambao wapo kwenye mahusiano, tunakublock. Sasa mimi kwa mfano mimi na mke wangu. Ikifika saa 4 saa 5 mimi niko nyumbani. Yaani nafika tu tunaanza kupiga simu, bebu uko wapi? Mchipuko wangu nina useti mapema. Bana ikifika saa 4 niache. Sawa? Sawa. Tena ninajua kabisa michepuko sometimes haina akili. Na kublock moja kwa moja nikifika nyumbani ili usiende sulubu. Asubuhi nakublockua. Tunaendelea kuwasiliana. Kwa sababu nitakapokuambia usinipigie wewe utapata shida huko utanitafuta. Hujaniharibia mimi watoto wangu, hujaniharibia ndoa yangu, unajua mimi nimelima mashamba mangapi mpaka nimepata mwanamke, nimetoa ng'ombe ngapi? Au sio bana? Nimetoa madini mangapi? Hujui, unatuona tu tuna shine. Au sio bana? Sasa mchepuko, tuliza mshono, play part yako.
Lakini Zari ameonekana akimzungumzia Diamond baada ya Diamond kulambana lambana denda na yule mwanadada Fantana kutoka Ghana.
Haihusiani. Haihusiani. Usitake kucompare vitu vya kijinga na vitu ambavyo vinavyoongelea. Zari hayuko huko nimekwambia. Kama yuko huko ni Zuchu ambaye nimeona kidogo amedisdisi oppose. Zari hawezi kudisi wapumbavu hata siku moja. Yeye ameongea jinsi gani anavyosumbuliwa. Full stop.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?